Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, nimepewa kazi ni ndefu kuliko kimo changu.
Sallu ala nabi.
Sasa inshallah naomba tuwe pamoja
Inshallah utarefuka.
ili nirefuke inshallah. Semeni inshallah. Sawa. Huu mchele Sheikh, unaona kama kilo ngapi?
Kilo 2. 2 kilos. Hebu sasa tembeleza kwanza.
Haya, mchele huo ni kilo 2. Tunaanza na shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mshirika afanye tuone.
Huu mchele umesomewa, una baraka. Lakini Waislamu mnapoambiwa na viongozi wenu kwamba kitu hiki kina baraka, mnakuwa wabishi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika surati Al-Adiyat, innal insana lirabbihi lakanud, hakika ya mwanadamu kwa Mola wake ni mpinzani, anajifanya kuwa yeye ni mpinzani.
Lakanu
Una uwezo gani? Tunaanza na shilingi 5,000 Waislamu.
Saba.
Naam?
Saba.
Naam, 7,000. Kila siku inazungumzwa. 8, 8,000,
10,000.
10,000, 10,000 mchele jamani, 10,000 mchele. Haya Waislamu, falyatana shindaneni katika mambo mema jamani. Na? 10,000. 10,000 mchele wenye baraka. Wale ndugu zetu wale upande wa kushoto wale, linachukuliwa papai nguzo 8, linapelekwa kanisani, alafu wanaambiwa hili papai limebarikiwa, limetoka kwa Yesu jana. Wao wanaitikia tu ndio. Sasa sikiliza mnada wake. Papai limenunuliwa wapi? Nguzo 8. Linaanziwa na 300,000. Lakini kwa sababu wanajua kabisa kwamba kweli mapadri wao na wale wachungaji hawasemi uongo, wanasema kweli kwamba papai lile limetoka kwa nani? Kwa Yesu. Basi hawana mjadala, wanashindana sasa pale. Papai limetoka kwa Yesu tena, likiingia katika nyumba hilo, basi hiyo nyumba imebarikiwa. Ndio. Swalo ala nabi. Haya, shilingi 10,000. Shilingi 10,000 mchele Waislamu. 10,000. Nani 10,000? Mchele huu shilingi 10,000. 11. 11. Nimesikia 12 huko. Utakuangukia huo. Haya, 11. 12. Shilingi 12,000 mchele. Unapendeza. 13.
Tatu. Mchele huu shilingi 13,000. 15 mchele. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Mbona tunakuwa wanyonge Waislamu? Kweli tunajua kabisa kwamba tunapenda sana pesa kuliko kitu kingine chochote, lakini hiyo pesa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi al-Qudus. Mwenyezi Mungu anaelezea katika hadithi al-Qudus, hakika ya pepo ya kwangu mimi na pesa ni ya kwangu mimi. Mungu ndo anazungumza hivyo, inunueni pepo yangu kwa pesa yangu. Kwa hiyo pesa unayoipata sio ya kwako, ni ya nani? Haya sasa 15 jamani, mchele 15 mchele 15 mchele 15 15 moja 15 mbili. Jamaa, mchele unaenda huu. 15 tatu. Haya, inshallah.